Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia namtakia rehma nyingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu Ijue BAKWATA, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, kama ilivyo ada, na kuwa na mgeni ambaye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Said Taibu. Walillahi alhamdu, nimwambie kwanza akusalimie. Sheikh Said, hebu wasalimie watazamaji wangu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhali gani?
Sijambo, alhamdulillah.
Mambo mazuri naona.
Mambo yanakwenda tu.
Na naijua BAKWATA
BAKWATA tutaijua tu.
na watazamaji wameanza kuijua BAKWATA.
Kwa simu ninazozipata na maoni ninayoyapata inaonyesha wanafuatilia vizuri sana. Tunajitahidi kufanya hivyo kwa sababu hiki ni chombo cha miaka mingi sana. Kwa hiyo hatuwezi kukiacha hivi hivi, yani mtu akawa anakijua anavyotaka yeye kukijua, akijue kwa uhalisia wake.
Ndio.
Nimekuja kugundua hata watu wengine hawana hata katiba ya BAKWATA, wakati wenyewe ndio wanashughulika nayo.
Do.
Kwa hiyo vitu kama hivi unapokuwa umevieleza vinasaidia katika jamii kuwazindua kwamba kumbe hiki inatakiwa niwe nacho.
Ndio.
Na pengine wasione kama BAKWATA ni dini kama watu wanavyofikiri. La, BAKWATA ndio kiongozi. Yaani kama unavyosikiaga kiongozi cha mwalimu. Hawezi kuwa mwalimu. Kiongozi cha mwalimu kwa maana kwamba ili tuweze kutoka hapo tulipo lazima tutumie, tuwe na chombo.
Ndio. Tuwe na chombo.
Ni kati ya sisi na serikali ndo kiunganishi chetu, ni kati ya sisi na waumini ndo kiunganishi chetu, ndo msemaji wetu, ndo msimamizi wetu, ndo mwakilishi wetu.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani wewe kila mtu akawa anajiwakilisha. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vizuri tukaviweka wazi, watu wakavielewa, na pale ambapo watu hawajaelewa, kwa sababu kuna namba zetu, kuna mawasiliano yetu, watatuuliza tu.
Yawa. Watu wataendelea kupata ufafanuzi.
Bila shaka, bila shaka.
Kazi yetu sisi ni kuwajuza kuhusiana na BAKWATA, watu waijue BAKWATA, kwa maana hichi chombo ambacho chenye dhamana katika nchi hii, katika mustakbali wa Waislamu katika nchi ya Tanzania, maana yake wakikijua chombo chao ndio wataweza kwenda nacho vizuri.
Naam. Naam.
Pasina kukijua, maana yake ndio kutakuwa na ile migongano ya hapa na pale. Niwaambie ndugu zangu watazamaji, katika kipindi chetu kilichopita tulieleza kuhusiana na ngazi ya kata, ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya mkoa. Tulikaa sana hapo tukaeleza majukumu yake kwa sababu hayana utofauti, ijapokuwa kuna jambo moja la msingi sana ambalo halipatikaniwi katika ngazi ya kata, linapatikaniwa wilayani pamoja na mkoani. Si lingine isipokuwa ni usimamiaji wa ndoa, talaka, mirathi na wakfu. Hili alipo kata pamoja na hiba.
Pamoja na hiba.
Haya hayapo katika eneo la kata, kwa maana katika ofisi ya shekhe wa kata, kwa maana halmashauri ya kata yuko haipo, inaanzia wilayani pamoja na mkoani. Alhamdulillah, mgeni wangu Sheikh Said Taib alitupitisha uzuri sana kwa namna kubwa sana. Leo sasa mimi niseme ya kuwa ndugu yangu, pale ambapo panapotakiwa kwenye utamu ni kwenye ngazi ya taifa. Ngazi ya taifa ndio ngazi ya juu.
Naam.
Maanake leo tunataka tuitambue ngazi ya taifa ipoje, Sheikh Said?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza ngazi ya taifa kuna vitu ambavyo vinafanana na mkoa, wilaya na kata na msikiti. Kwa hiyo unakuta pamoja na utaifa wenyewe, lakini majukumu mengi yanakuwa yameshafanywa na ngazi za chini. Kwa hiyo unakuta ngazi ya taifa kama watu watafuata utaratibu unaohitajika, maanake wao watakuwa wanakutana na rufani.
Ndio.
Rufani tu, yani majukumu ambayo yameshafanywa. Mfano tumeeleza swala la kata kushughulikia elimu kwa watoto wadogo na watu wazima.
Ndio. Kwa watoto na watu wazima, ndio.
Wilaya kadhalika, mkoa kadhalika.
Mkoa kadhalika, ndio.
Sasa hapa kweli taifa litapata eneo la kufanya hiyo kazi?
Halina watakuwa tayari.
Si watakuwa wameshabeba vyote? Kwa hiyo hawa taifa itakuwa ni kama supporters kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa wakati wake, hili linafanikiwa. Lakini kwa bahati mbaya, endapo kuna baadhi ya maeneo ambayo hawafikii kiwango hicho ambacho kinahitajika, basi taifa kama taifa litafanya majukumu hayo.
Ndio.
Nimetolea tu kama mfano.
Mfano, ndio.
Ndio maana hatutaki kukutana na kesi za ndoa Kwa taifa. Yani inatakiwa hiyo kesi iwe imesha kubuu kweli,
Yani ile ngumu kabisa.
Yani ngumu kabisa ambayo yani inamhitaji. Maana ukisema ndoa kitaifa kama tutakavyoeleza, maana yake hicho ni kikao cha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania.
Ewa.
Anashughulikia ndoa ya mtu.
Do. Hapana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamalizwa vikikwama sana ndani ya wilaya. Vimekomaa kweli kweli ndani ya mkoa.
Mkoani.
Shekhe wa mkoa na baraza lake la mashehe unamaliza. Na wasipomaliza kule, kila mkoa kuna kadhi wa mkoa.
Ndio.
Unaona? Kuna katibu wa kadhi wa mkoa.
Ndio.
Unaona? Sasa hao wote hawawezi kushindwa jopo lile kumaliza tatizo. Mwisho wa yote mpaka ifike, hatutakiwi tumuone mtu anatoka huko mtaani anakwenda moja kwa moja kwa kadhi mkuu wa Tanzania, chifu kadhi. Anaenda kufanya nini? Kwa sababu anakotoka kuna wilaya, kuna mkoa. Unaona? Kwa hiyo hilo nilitaka niweke kama uwazi pamoja na ule uzito ulioipa mkoa na ni taifa.
Taifa ewa.
Lakini ukumbuke majukumu yake yanamalizwa mapema kabla wao hawajafikiwa.
Mapema Na mimi hapo hapo ni mshauri mtazamaji na msikilizaji kwa hicho ambacho ulichokisema, ufikia wakati watu wakaona asipite wilayani, asipite mkoani wala asipite kata, iye moja kwa moja shauri lake analipeleka ofisi ya kadhi, wakati liliwezekaniwa Chief kadhi wa taifa liliwezekaniwa kumbe kumalizika hata huku
Chief kadhi wa taifa. kabisa. Kwa hiyo ni hilo. Kwa hiyo ni utaifa ambao unatakiwa. Sasa ngazi ya taifa kuna vikao vya maamuzi vipatavyo 6.
Sawa.
Hiyo ndo ngazi ya taifa.
Vikao vya maamuzi 6.
Vipatavyo 6.
Naam.
Na katika mtindo ule ule wa muundo tofauti, upo mtindo wa kiutendaji na upo mtindo wa kishehe.
Wa kishehe, wa kitaaluma ya dini.
Lile tuliloliona, Kitaaluma ya dini.
Ewa.
Kile kile tulichokiona mkoani, wilayani, ndicho hicho kinachoonekana taifani. Mathalan, kuna kikao kinaitwa halmashauri kuu ya taifa. Huko kwenye mkoa na wilaya tulikutana na halmashauri ya mkoa.
Ya mkoa.
Sasa Kutofautisha wilaya na mkoa, hii inaitwa halmashauri kuu.
ya wilaya. Ewa.
Unaweza ukaweka taifa, lakini ukishasema halmashauri kuu, maana yake hiyo sio ya mkoa, sio ya wilaya, sio ya kata.
Ewa.
Sawa. Na huku sasa ndio utakutana na mwenyekiti wa halmashauri kuu ambaye pia utakutana na katibu mkuu. Mfumo ule ule tuliopata kule mkoani. Unaona? Alafu kuna kikao kingine kinaitwa baraza la ulama. Unaweza ukaweka mbele taifa, lakini ukishasema baraza la ulama tayari huku kuna baraza la mashehe, hakuna baraza la ulama. Kata kuna baraza la mashehe, hakuna baraza la ulama.
Ewa.
Wilaya hivyo hivyo. Kwa ukisema baraza la ulama Kibakwata, maana yake hiyo ndio ya taifa. Ambapo mwenyekiti wake sasa ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania.
Ndio.
Na kuna katibu wa baraza la ulama wa kikao hicho.
Kikao hicho.
Kwa umeona structure ile ile tuliyokuwa nayo huku ndio tumepanda nayo.
Na huku pia ni vile vile. Ewa.
Sasa majukumu yake ni kama yalivyo. Halmashauri kuu kazi yake kubwa ni kutekeleza maazimio na maagizo ya mkutano mkuu, ya baraza la ulama, na yale yote ambayo yanaagizwa na kikao kingine au mufti mwenyewe.
Ndio.
Hiyo ndio kazi ya halmashauri kuu. Na ndio utakuta hata mwenyekiti wa halmashauri kuu kazi zake ni mbili. Yeye mwenyekiti wa halmashauri kuu, lakini pia ndio msimamizi wa utekelezaji wa maazimio na maagizo ya vikao hivyo vya juu nilivyovitaja vyote, hasa mkutano mkuu.
Ndio. Mkutano mkuu.
Kwa sababu mkutano mkuu unakaa mara moja kwa mwaka, labda uitishwe kwa dharura.
Ndio.
Kwa hiyo ukishaamuliwa, anayetakiwa kusimamia utekelezaji wa maagizo hayo na maazimio hayo ni mwenyekiti wa halmashauri kuu. Na anatekelezaje sasa? Ndio ataitisha vikao vya halmashauri kuu, huku katibu akiwemo, Alafu anapanga ni nani na nani wakafanye lipi na kwa wakati gani.
Ndio. Ndio.
Yeye kama supervisor kuhakikisha hayo yote yanatekelezwa.
Yanatekelezwa, ndio.
Katibu mkuu kazi yake ni kuhakikisha anatenda na kuwezesha ili kile kiende kikafanya nini?
Kikatekelezeke au
kikatekelezeke au kikafanyike. Huu ndo utaratibu. Na ama kuhusu baraza la ulama, lina katibu wa baraza la ulama.
La ulama, ndio.
Ila humu wameongeza mtu mwingine, naibu katibu wa baraza la ulama ambaye anakuwa katibu wa mufti. Unaona? Kwa hiyo kikao hicho cha wajumbe wa baraza la ulama wasiozidi watu 15 Ndani yake anakuwepo chief kadhi ambaye ndo anaingia mle kama mjumbe.
Kama mjumbe.
Ehe, yani kadhi mkuu wa Tanzania anaingia kama mjumbe.
Anaingia kama mjumbe.
Kwa hiyo kwa namna nyingine wao sasa maamuzi yao yote kwa mujibu wa katiba hii ya BAKWATA, Wao ndio wana maamuzi ya, yani ndio chombo cha juu juu ya masuala yote yanayohusiana na Qur'an na Sunna.
BAKWATA, ndio. Yani ndio chombo cha mwisho,
hakuna chombo kingine. Yani katika masuala ya uamuzi yanayohusiana na Uislamu, bimaana Qur'ani wa Sunna, ni Baraza la Ulama Katika nchi yetu ya Tanzania.
Ewa. katika nchi yetu ya Tanzania.
Na ndio maana mwenyekiti wake ni mufti wa Tanzania. Na wajumbe wote wana hadhi za kuwa mamufti.
Rudia hiyo.
Wajumbe wa Baraza la Ulama ambao linateuliwa na mufti wana hadhi za kuwa mufti. Niulize kwa nini?
Kwa nini hapo ndo, yani ndo maana nimekaa.
Ikitokea kadari ya Mungu, mufti labda kajiuzuru au kafa, wanachaguana wenyewe mtu wa kukaimu hiyo nafasi. Sasa naambia kama una hadhi hiyo unaweza kukaimu nafasi ya mufti?
Huwezi kukaimu nafasi.
Ndio maana yake.
Ala.
Ehe.
Asante.
Umenielewa nadhani na watazamaji watakuwa wamenielewa.
Watazamaji hapo tumeelewana hapo. Baraza la Ulama wana hadhi ya kuwa mamufti vivuli, ndio kwa lugha hiyo nyepesi. Ikiwa mufti mwenyewe muhusika yupo, ikiwa kama itatokea kafa au ikatokea kajiuzuru, maanake wale ndo wanaweza wakamteua mmoja wao akaja kuwa akashika,
au kwa mujibu wa katiba amepoteza sifa za kuwa mufti sasa, na imedhibitika hivyo, mmoja wapo wanachaguana wenyewe, hawachukui mtu nje, ni mule mule.
ndio, ndio mule mule ndani,
Yani watajifungia mle, alafu anasema huyu akaimu. Na hiyo tulishuhudia wakati Mufti Hemed bin Juma bin Hemed amefariki, alichaguliwa kaimu ambaye alikuwa ni Sheikh Isa Shaban Simba.
ndio
Bahati nzuri wakati wa kugombea naye akawa mufti. Na baadaye Sheikh Isa Shaban Simba alipokufa kama mufti, wakajifungia wakamchagua Sheikh Abubakar Zuberi kuwa kaimu ndani ya Baraza la Ulama.
Baraza la Ulama.
Bahati nzuri naye akachaguliwa kuwa Lakini not necessary kwamba unapokuwa kaimu lazima uwe mufti, la, isipokuwa tu lazima utokane na Baraza la Ulama.
mufti.
Hii this is coincidence, so imetokea tu kwamba anaye kaimu ndo anakuwa mufti, lakini sije ikatokea mtu akaingia akasema hii lazima huyu aliyekaimishwa lazima awe mufti, la, inakuwa sio utaratibu, ila ndio inaweza ikatokea kwa sababu naye akiwa mgombea ndio basi, unaona, na kama ana sifa za kuwa mufti ndio maana yake wanampitisha wenzie
Ndio, sio utaratibu, hapo hapo.
Kwa hivyo ni vikao vingapi?
Vikao viwili.
Viwili. Alafu kuna kikao kingine sasa ambacho kinaitwa mkutano mkuu.
Hiyo ni ya tatu sasa.
Kikao cha tatu.
Kwa sababu kuna kikao cha halmashauri kuu, kikao cha baraza la ulama, alafu kuna mkutano mkuu.
Sasa mkutano mkuu ndio hicho nilichokueleza kile tulichokikuta mkoani. Kwa hiyo halmashauri kuu na baraza la ulama vinaungana sasa, ndio vinatengeneza mkutano mkuu.
Mkutano mkuu
ambao ndio wenye maamuzi ya mwisho, lakini ukiondoa yale tu yanayohusiana na yanayoamuliwa na baraza la ulama.
Kivipi hapo?
Katiba ndio inavyosema. Yani katiba inaeleza kwa sababu wao wataamua, kwa sababu mkutano mkuu ndo, yani ndio maana unakuta hizi taasisi zinatofautiana kwenye maamuzi. Sasa kwa sababu maamuzi ya mkutano mkuu kikawaida katika shughuli zote, ukienda ukurasa wa 43 ni lazima mkutano mkuu uwe ndio kikao cha mwisho na chenye maamuzi yote. Sasa utaona jinsi mkutano mkuu hapa ulivyopewa maamuzi yote alafu ukawa umeporwa. Ushaona?
Ndio.
Mkutano mkuu wanasema katika mkutano mkuu ndio kikao cha juu chenye maamuzi ya mwisho kuliko kikao kingine chochote cha baraza kuu juu ya maswala kwa mujibu wa katiba hii, isipokuwa yale tu ambayo katiba hii imeeleza wazi kwamba yatashughulikiwa na baraza la ulama na tume ya dini. Ukurasa wa 44.
Mkutano mkuu ndio Kikao cha juu chenye maamuzi ya mwisho kuliko kikao kingine chochote cha baraza Kuu juu ya masuala yote kwa mujibu wa katiba hii.
namba 67. Isipokuwa yale tu ambayo katiba hii imeyaeleza wazi kwamba yatashughulikiwa na Baraza la Ulama na Tume ya Dini. Kwa ufafanuzi tu ili tuende pamoja kwenye swala la Baraza la Ulama ni Qur'ani na Sunna.
Sahan.
Hayapewi mkutano mkuu. Kumbuke mkutano mkuu tutakapokuja kuuona una mchanganyiko, una watendaji Hata kutamka bismillah Sasa huwezi kuwapa swala la Qur'ani, wala Sunna.
Una mchanganyiko kule. hawajui. Sahan. La Qur'ani na Sunna.
Wao ni Waislamu na wanaweza kutimiza wajibu wao kidini, lakini sio wataalamu wa kidini. Tuna maprofessional mle, kuna maafisa nyuki mle, unaona, kuna maafisa kilimo. Sasa huwezi kumpa habari ya Qur'an na Sunna. Kwa hiyo Baraza la Ulama ndio limebaki kuwa na mamlaka. Na ama kwenye tume ya dini ni mamlaka yale ya kumtayarisha jina la mufti kwenda kwenye mkutano mkuu. Hawa hawajapewa, ndio maana ikatajwa tume ya dini.
Tume ya dini.
Tutaiona tume ya dini huko wajumbe wake wako vipi, lakini walichopewa pale tume ya dini hajapewa mkutano mkuu. Kwa hiyo wao ndio wanaomchagua mufti na sio mkutano mkuu. Ndio hilo exceptional iliyoko hapo. Kwa hiyo kikao hicho nimeeleza kwa maana ya mkutano mkuu, sio tukazoea kwenye katiba tunazozitengeneza kwamba mkutano mkuu ndio kikao cha mwisho.
Kikao cha mwisho ndio.
Kwenye mamlaka yetu ya Kiislamu na hasa kwenye mamlaka hizi za BAKWATA, kikao cha mwisho katika masuala ya kidini, kwa vile ni swala la dini, ni baraza la
Baraza la Ulama.
Sijui umenipata hapo.
Nimekupata.
Sasa lakini mkutano mkuu huo kabla hujakaa unatanguliwa na tume ya dini. Tume ya dini ni kikao kinachohusisha baraza la ulama, mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya. Ndio inaitwa Tume ya dini.
Tume ya dini.
Tukija kufikia huko tutakuja kueleza kazi zake ni zipi.
Ni Ewa.
Halafu kuna baraza la wadhamini lile ambalo
Lile ambalo
katika siku za nyuma tumeliongelea sana.
Ewa.
Hawa baraza la udhamini liko moja, ndio hilo na lenyewe linaingia kwenye mkutano mkuu.
Mkutano mkuu.
Ehe. Sasa baraza la wadhamini ndio hiyo the Registered Trustees of the National Muslim Council of Tanzania.
Tanzania, ndio.
Ehe. Kwa hiyo hawa wanakuwa kati ya 3 mpaka 10.
10, ndio.
Ehe. Kwa hiyo inategemea wanafanyaje. Hawa kazi zao ni masuala ya mali zisizohamishika, kuingia mikataba, kuwa na haki ya kushtaki au kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini hawa wanahusiana na swala hilo.
Hilo.
Lakini katika swala la dini ni baraza la ulama, na katika swala la maamuzi ya kufikia katika lengo ni tume ya dini.
Tume ya dini.
Kwa hiyo hapo utaona mkutano mkuu wanaohudhuria ni halmashauri kuu ya taifa yote, ni baraza la ulama wote, Alafu ni tume ya dini yote, ambayo tume ya dini ina mashehe wote wa wilaya, ina mashehe wote wa mikoa, Mashehe wa wilaya.
Ndio. Wote ndio. Tume ya dini Wa mikoa pamoja na mashehe wa wilaya.
Kikao kingine ni Majlis Tansiki.
Hii ni ipi?
Hii Majlis Tansiki ndicho chombo kinachounganisha taasisi zote nchini
ambazo
sio za BAKWATA.
Sio za BAKWATA.
Taasisi zote zilizosajiliwa ndio zinaingia humu.
Na ndiyo maana yake wakati mwingine unapoona mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA huwa linawakaribisha watu ambao wenye taasisi mbalimbali.
Hiyo ni hatua moja, lakini hatua nyingine inayofanyika ni kufanya kikao peke yake cha Majlis Tansiki kwa ajili ya kikao hicho ambacho ndicho kinachohusisha taasisi zote. Ukiangalia ukurasa wa 61 wa katiba hii ya mwaka 1999 toleo la 2018, utaangalia ibara ya 103.
Ndio. Sawa.
Nasema Majlis Tansiki.
Nimeona.
Katika mabano wamesema baraza la mahusiano.
Mahusiano.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania itakuwa na Majlis Tansiki itakayoongozwa na nani?
Mufti.
Na mufti, ambayo itaziunganisha kwa hiari zao taasisi, jumuiya na madhehebu mbalimbali ya Kiislamu kwa lengo la madhumuni ya kushirikiana katika nyanja ambazo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, jumuiya, taasisi na madhehebu hayo wataafikiana. Jumuiya, taasisi na madhehebu ambayo haitakuwa mjumbe katika Majlis Tansiki au Ikibainika kuwa haikubaliani na malengo ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, haitakuwa na uwezo wala kauli juu ya maamuzi yoyote yatakayoamuliwa katika majlisi hiyo.
To?
Kila jumuiya, taasisi au madhehebu husika itawakilishwa na kiongozi mkuu wake wa madhehebu au mwenyekiti au taasisi au jumuiya na makatibu wao. Hiyo Majlisi Tansiki ni kikao cha kitaifa peke yake, hakiko wilayani, msikitini, kata wala mkoani.
Tansiki ni kikao cha kitaifa peke yake.
Hivyo ndio vikao vya taifa: halmashauri kuu, baraza la ulama, tume ya dini, mkutano mkuu,
Tume ya dini, mkutano mkuu, baraza la wadhamini na majlisi tansiki.
baraza la wadhamini na Majlis Tansiki. Kwa hiyo hivyo ndio vikao
Hapa kimeongezeka hiki kitu. Hiki kitu hapa ndo mimi
ndio kisha kuvuruga tayari.
kimenivuruga kwenye akili yangu.
Twende kazi, twende kazi.
Kwa namna hii sasa, na pale ambapo nilipoitazama hii Majlisi Tansiki, maana yake ndio kitu ambacho taifa imeongeza katika mifumo yake hiyo sita. Maana yake kitu kimefanya nini? Kimeongeza.
Kimeongezwa.
Maana yake mahusiano, baraza la mahusiano. Maana yake hata taasisi nyingine wanapofanya vikao vyao au mambo yao, huwa wanawahusisha watu wengine, kwa maana kuja kuwasikiliza, kwa maana kama kuna rai, kama kuna nini, kama kuna mchango, kuweza kusaidiana katika kubuni mambo mbalimbali, au kama kuna kasoro basi nao pia wanapokea mahusiano, kwa maana ya kuongeza kitu. Yaani hapa imenionyesha kuwa BAKWATA maana yake haijaacha kitu.
Kuna kitu hapa anatakiwa mtazamaji wetu akikumbuke na kukizingatia. Kama isingekuja hii Majlis Tansiki, tungejiuliza haya mamlaka ya kuzisimamia hizi taasisi BAKWATA inazifanya saa ngapi?
Ewa.
Kwa hiyo hivi ndio vikao vya kuonyesha mamlaka iliyonayo na kukumbusha na kujikumbusha wajibu wake kwa taasisi na kuzikumbusha taasisi yani wajibu wake kwa BAKWATA.
Ndio.
Kwa hiyo mnapoitana mkajadiliana na taasisi zote hizo chini ya Mheshimiwa Mufti sasa, na wale wawakilishi wao kama ni wawili watatu, itategemea wamechagua wawakilishi wangapi.
Mufti, ndio.
Maana kuna taasisi zingine wanawakilishwa na mtu mmoja, wengine wawili, wengine watatu. Unaona, wanafika pale kunakuwa na ajenda maalum inayohusiana kitaifa na ambayo haibagui. Kwa hiyo wakishakubaliana sasa, hilo ndilo jambo watakalo enda nalo.
Watakaloenda nalo.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona hiki kikao ni cha muhimu kwa sababu kazi hiyo ndiyo kazi ya BAKWATA vile vile, kwa sababu katika yote yatakayofanyika lazima hizi taasisi zijue zinaendaje na zimefikiaje. Bila shaka kuna kitu hapo utatakiwa ukizingatie.
Ewa.
Mfano, serikali inatoa mabadiliko katika usajili, inatoa mabadiliko katika namna ya returns, inatoa mabadiliko katika namna ya kutoa taarifa, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Inawasiliana moja kwa moja na BAKWATA. Haya, BAKWATA anawatoa wapi hawa watu?
Ewa.
Lazima awe na chombo kinachowaunganisha hawa na afuatilie hatua kwa hatua.
Majlisi Tansiki.
Nani hajahudhuria karibu vikao viwili vitatu, nani aleti taarifa. Ni moja ya kazi ya BAKWATA.
Hapo nimepapata vizuri, na ndiyo maana inaweza kumwajibisha.
Bila shaka.
Yaani kwa maelezo hayo, maana yake inaweza kumwajibisha yule ambaye hajatoa taarifa na wala hajahudhuria, ikiwa kama serikali itahitaji nini? Itahitaji taarifa husika.
Kwa sababu itasema nilishampa taarifa na tumempa kwa dispatch kadhaa, tumeita kikao, tumeelezana.
Ewa. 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 Ewa.
Bila shaka na yeye mpaka awajibishwe. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye anachokifanya huyo mwenye taasisi anataka kufanikisha. Sasa kama yamekuja maagizo ya serikali, hata kama yamepitia BAKWATA, ana sababu ya kutoyatekeleza wakati ni kwa faida yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna swala la kuwajibishana, ni swala la kufuatiliana kwamba bwana, usipo nani hivi utaumia, utafutwa, taasisi yako itafutwa.
La kufuatiliana. Ewa. Ewa.
Sasa kuna mtu ameanzisha taasisi ili ifutwe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatakuwa na tatizo. Kwa hiyo kwa ufupi katika yote hayo ndio unakuta hizo ndo ngazi za taifa.
Ngazi za taifa.
Pengine muda utakapokuja kama muda.
Hapa hapa kidogo tu, sifa mbili au sifa tatu ya baraza la ulama, yaani wana sifa gani?
Naam.
Kwa sababu tumesema ya kuwa ikiwa mufti itatokea Amekufa au amejiudhuru, maanake hao wanaweza kuteuana akawa moja mufti. Sifa zake ni zipi? Walau sifa mbili tatu.
Kwanza sifa anatakiwa ni zile zile za kawaida za Uislamu, zile za kuwa mtu mzima, asiwe mwenda wazimu, hizo zinajulikana. Lakini taaluma yake iwe ni ushehe ule uliofikia kiwango cha kutoa fatwa. Manake kuna ushehe, kuna kiwango, ni ushehe wa hali ya juu na viwango vya usomaji, kwa sababu sasa hivi tuna usomaji tofauti. Kuna mashehe wetu ambao wamesoma katika nyakati zile za wakati huo, wana vipimo vyao vya kujua huyu ni shekhe baada ya kusoma hiki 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 amefikia hapo, unajua pale nikienda kuna kitu nitakipata.
Ndio.
Lakini kuna wengine wamesomea darasani, wamesomea kwenye madawati na wao wanajulikana kwamba kwa dawati hili alilosomea hapa na chuo hiki alichosomea huku kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kiwango cha juu cha ushehe kiwe ni kiwango ambacho sio cha uwanafunzi, yani niseme hivyo.
Ndio.
Ni kiwango ambacho japo elimu haina mwisho, lakini huu ni mtu anayekubaliana na masuala ya baraza ya BAKWATA, kwa sababu ukiingia mle unaweza ukawa mpinzani mle.
Ndio.
Ehe, sasa chombo hakitakwenda.
Hakitakwenda, ndio.
La tatu, awe na historia nzuri ya namna ya kuongoza. Nadhani mnaona kabisa historia ya Mufti Daktari Abubakar Zuberi. Unakuta kwamba amekuwa mjumbe wa Baraza la Ulama akiwa kijana mdogo kabisa, lakini tayari katika nyadhifa alizonazo ni mwalimu wa chuo ambaye anamiliki chuo kikuu ambacho kina zaidi ya wanafunzi 800. Lakini pia amekuwa naibu mufti na akawa anaendelea kuwa mjumbe wa Baraza la Ulama. Sasa mtu kama huyo kutoka enzi hizo na mamufti wote wamempita, wakawa wamefariki na yeye yuko kwenye madaraka, utaona ni kiwango cha hali gani?
Yaani ana hadhi ya heshima katika baraza
na mwenendo ule, mwenendo ndani ya BAKWATA unaonekana, mwenendo wa kiilmu unaonekana, mwenendo wa uamuzi.
Ndio.
Maanake mufti awe ni mtu mwenye maamuzi, sio mufti ambaye anaduaa tu, anasema hivi, anatembeza macho.
Yani anapelekwa pelekwa tu.
Hapana. Kwa hiyo ndo ni katika sifa mojawapo ya hizo, japo kuwa wakati huo zinapotoka nafasi, maanake zitaelezwa sifa kulingana na kamati inayoandaa wagombea wa umufti.
Asante.
Lakini kwa haraka haraka ni hiyo.
Mimi niombe nikuachie hapo hapo kabla hujaenda huko huko, ninapatamani sana na mtazamaji wetu naye pia anapatamani huko, tutakuja wakati mwingine Allah akitubarikia insha Allah.
Biidhnillah. Jalla jalalu, jalla jalalu.
Ewe mpenzi mtazamaji, nikwambie ya kuwa mimi kwa kiwango changu na kiasi changu ambacho Allah amenikadiria kupitia katiba hii ya BAKWATA nimeanza kuitambua BAKWATA, na ndio maana kipindi chetu kinatuambia Ijue BAKWATA, kwa sababu tunaambiwa jitambue, badilika, acha mazoea, ili uwe mwana BAKWATA halisia ambaye ni Muislamu, kwa sababu kila Muislamu yeye yuko chini ya BAKWATA, ndio chombo chake. Maanake ni lazima uijue katiba inasema nini na ina majukumu yapi. Leo ndugu zangu, tulielezana kuhusiana na ngazi ya taifa, ngazi ambayo ina mashiko makubwa sana kwa kiasi kikubwa sana. Allah akituwafikia, kipindi kinachokuja insha Allah biidhnillah tutakuja kueleza huko habari sasa za umufti na kuaje huko sasa. Ungana nasi, usituache ndugu yangu, ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, nikiwa na mgeni wangu Sheikh Saidi Taibu. Allah akitubarikia, tutakutana wakati mwingine katika Ijue BAKWATA. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.